Nishachoka. Mimi kuona mwenyewe nitamwambia. Ni maisha haya siyawezi. Mbuzi yenyewe kaidi, lanihangaisha. Haya bwana. Yaani mfunge nende zangu. Ni maisha haya siyawezi.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Safi, vipi hali?
Safi za siku.
Safi, kwema.
Kwema.
Mambo yanaendaje mzee?
Tupo alhamdulillah.
He,
Naona mdoge umepotea katika hichi kiapo.
ndiyo. Ah, unajua tena pirika randa randa nyingi.
Alafu umenawiri mashallah.
Ah, kweli. Ah, kila mmoja ananiambia hivyo.
Kumekufaa huko unakoishi.
Ah, sasa bwana huu bwana ujua wangu mguu wako.
Ndio.
Naona nimepigiwa simu na kakaangu.
Ndio.
Naona yani mpaka hii leo nahangaika na kwenda nazunguka. Leo siku ya nne. Kuna mwanae kapotea.
Mwanawe kapotea, yupi huyo?
Ehe, Kibacha.
Mwanawe yupi? Kibacha.
Ehe.
Sasa ushatafuta tafuta sana, ushauliza uliza watu wengine.
Nishatafuta nimemuuliza kwa mara ya mwisho Makame. Nimemuuliza, baada ya kumuuliza akanambia bwana bwana kwa mara ya mwisho nimekutana naye wanapandisha kilimani juu na mzee Sadi wanaelekea shambani kwake.
Hamna. Wewe Makame mnafiki. Umeona Makame muongo mnafiki, atakuletea mimi balaa. Hakuna, mimi Kibacha mwenyewe namtafuta, na kesi naye alipa kazi, alilibie, kachukua pesa kakimbia.
Da.
Sasa heri hata ukimuona na mimi niletee. Huyo Makame mnafiki.
Yaani uko watu wote hoi bintabani washachoka kwa kumtafuta.
Mtihani, mtihani, mtihani mkubwa.
Washamtafuta sana sana sana.
Hatari hii, hatari, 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 hii hatari.
Utanisaidiaje mzee?
Mimi
Pengine una taarifa zake.
hamna, mimi sina taarifa zake, isipokuwa ninachoweza kukwambia kwamba uwe makini katika utafutaji wako, kwa sababu watu wengine wanapenda yaani kuwatilia wenzao mashaka, zahma, kuwaletea zahma.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi wewe endelea kutafuta, na mimi endapo nitapata taarifa zake au
Ndiyo. Sasa nitafanyaje unisaidie mzee?
amdoge, hii habari mimi hainihusu, sawa?
Ndiyo.
Alopotea ni mwenenu nyie, sawa? Wewe ndio abi yake Kibacha, au sio?
Ndiyo. Kweli mia ndio ami yangu, nishangaika.
Mimi mwenyewe nilikuwa najiandaa kuletea kesi.
Na nimeambiwa kama niwe kidogo ni mtu wake wa karibu.
Hatuna ukaribu mdoge mimi na yeye bwana. Huu ukaribu umetokea wapi? Au wewe umejazwa sumu na huyo Makame?
Hamna, hajanijaza sumu kabisa yani.
Sasa tunagombana au tunaulizana? Sasa mimi sijamuona sasa.
Tunaulizana tu. Fanyaje mzee?
Vya kufanya utajua wewe, nenda polisi weka ripoti, uliza, endelea kuuliza uliza tu.
Haya mzee bwana, asante sana mzee.
Manake imekuwa shida katika hichi kiambo.
Shukrani bwana. Haya.
Akipotea mtoto mzee Sadi anaulizwa yeye.
Haya bwana, asante sana mzee.
We vipi bwana? Unaishughulisha bure bwana. Wewe umemwona, umemwona wapi mimi? Mimi kwa nina kamera au mimi na darubini kwamba watoto wote waliopotea mimi ndo nawaona, au mimi mfalme Jozi? Alafu ili balaa lishaanza. Huyu Makame huyu anataka kunianzia nukta nyeusi huyu. Sasa wacha sijui kama sitafikiria, nafikiria jinsi ya kumkata ulimi, au akiulizwa hawezi kusema kitu. Naona atakuletea zahma mtoto mdogo. Sipendi shida hii.
Ah, yule mzee mbona kanifanya hivi? Kuna tatizo gani? Yaani nimemweleza jambo zuri tu, tena zuri sana, kumuuliza jambo lile, mbona kanitolea ukali, kaja juu.
Vipi haya maswala? Ah, acha tuyaache tu haya maswala. Ehe, tuangalie mengine. Poa poa, haina shida.
Shogangu, namjua yule Fatuma?
Fatuma yupi?
Yule anasoma skuli sio ya wapi, hujasikia kama kafukuzwa skuli?
Kafanyaje tena?
Sina sikia sio kafumania sio na mwanamume huko skuli.
Nijua kitu chengine kumbe hicho.
Eh, ndio hicho kafumaniwa skuli, nasikia anataka kufukuzwa.
Potezea na mambo ya watu ndugu yangu, naye acha.
Ndio hivyo ishatokea yenyewe, sijui huko skuli itakuwaje.
Ah.
Nasikia ndo anataka kufukuzwa.
Sina hata mpango wa kusoma sasa hivi.
Kwani hujayasikia we?
Hata sijasikia, niyasikia wapi mda ulipo ndani.
Imesapaka mtaa mzima.
Ah ah.
Labda wewe utoki nje ndio maana
Oh, mabinti.
Oh, salamu alaikum.
Salamu.
Waalaikum salam, habari zenu?
Salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Fahimu. Dada, hamjambo lakini.
Hatujambo.
Hatujambo.
Haya, sawa, nashukuru sana kuona mmefurahi.
Asante.
Sasa ni hivi, mimi nalima kama mnanijua, sawa eh? Na shamba kubwa, konde kubwa lile, mazao mengi, sawa eh? Sasa juzi dada yako alipita pale akaona pukusa mzuri tu inaning'inia, bila shaka akaitamani. Sasa nilikata na ishaiva, twendeni mkamchukulie mumletee.
Ah, pukusa mimi nazipenda zile. Twendeni.
Sasa kuna pukusa na mkono wa tembo, umeona? Sasa twendeni.
Shoga yangu, na wasiwasi na mzee, sijui kama sio mchawi huyu mzee huyu.
Sasa masuala ya uchawi yametokea wapi haya?
Ah, we mzee mchawi, maana hapa mtaani unanuka mtweka. Mzee nani mwenzangu unanuka. Ah, mwenzangu usiende. Hekani ndizi kwetu zipo tena kuchukua.
Twende tukachukue.
Ah, usiende.
Nisikilize nani Faima, huyu mtoto hana akili, umenielewa? Mimi na wewe ukimwangalia nani anafanana na mchawi, alafu wewe unaniambia mimi mchawi, au sio?
Ndiyo mchawi.
Yaani mimi mtu mzima huu unanivunjia nidhamu,
Ndiyo. Kwani uongo? Hapa mtaani unanuka, unanuka kwa uchawi.
sikogi, au sio?
Ndiyo. Hiyo juu yako unanuka kwa shoga yangu. Hekani zimejaa ndizi tele, nitamtuma kakangu atakuchukulia.
Mimi nazipenda hizo pukusa, twende tukachukue.
Ndio usiende.
Sikiliza nikwambie, achana na huyo, sawa? Kuna fukusa alafu fukusa ile kabila, umeona? Dole dole, umeona? Alafu kuna na mkono wa tembo. Sasa wewe achana na huyo.
Ah, shoga yangu, unajua kila mwaka katika hichi kijiji watu lazima watapotea.
Wewe mtoto hata kikakwere hicho.
Shoga yangu, unaweza kama miongoni mwako kapotea, bora utule zako kwenu.
Ah, sawa.
Usiende,
Wewe tufanye
Haya,
hekani ndizi zipo.
hivyo hivyo, mwangalie vile macho yake, macho mekundu kama komba, nani mchawi
haya, sawa.
Huyo.
huyo mwenyewe. Alafu wewe tutaonana
Ah, shoga yangu, kimeumana.
kama kimeumana.
Eh, shogangu kumbe yule mzee mchawi.
Uko ulijui?
Ah, mimi sijui kama mchawi.
Ah, mwenzangu yule mzee kihadi asa usiende.
Ndio maana kwa tung'ang'ania ng'ang'ania twende.
Ungeenda huko naye.
Basi ndo shamjua.
Ah, mwenzangu hichi kijiji nacho kinanitosha roho.
Kumbe ndo alivyo. Naona ashafika mbali, labda tungeenda kumsikiliza.
Hata usiende, kaa zako hapo.
Kwani alikwambia nani kuhusu hizo story?
Ah, mtaani tu story nyingi. Wewe unasikiaga au?
Kwa mtaa mzima mimi sio kusikia.
Mwenzangu hata usiende, kaa zako hapo kitako.
Kwa mtaa mzima imenuka mchawi.
Usiende.
Ah, tuendelee.
Kama taka kwenda naye nenda.
Ah, sasa ndo shanaambia hivyo mchawi.
Haya. Ah, basi tulie basi.
Tuendelee na stori zetu, achane naye. Kwa ndo hivyo shoga yangu, shoga yako.
Ah, mwenzangu ananiambia wewe Fatuma.
Ndo hivyo kafukuzwa skuli.
Mzee Salu anzalilisha, mzee Salu, mzee Salu anzalilisha, mimi nakwambia.
Kibacha, mimi nakujali sana kwa sababu wewe ni mwanadamu sio mbuzi, sawa? Ndio maana nakuletea chakula hii kama ninavyokuletea siku zote.
Mimi jamaa zangu kwa hesabu mimi tayari nishapotea. Washakatanga sijui washakani washamaliza. Washashukuru Mungu. Najua hilo. Leo mimi wanipeleka asubuhi naletwa machungani, jioni nachukuliwa napelekwa bandani. Huku huyu mchunga mbuzi aona achunga mbuzi, huku aje kunilisha biskuti mimi na juisi. Maana nini?
Hayo yote wewe zungumza kadiri unavyoweza kuzungumza, nimekwambia, sawa. Mimi nakupa chakula kama kawaida kwa sababu mimi nakujali wewe, ila wewe mwenyewe Kibacha hujijali.
Maana nini? Mimi njaa nayo.
Shika.
Hatizama.
Nakwambia vyakula vyo ni hivi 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 hivi, juisi na juisi, mimi mpaka lini maisha haya? Si bora tu niwe malize. Mimi sitaki hivyo.
Unasusa au sio? Utaki kula, una ghadhabu.
Hii mzee Sadi si maisha unifanyao mimi. Huu nakwambia ni unyanyasaji. Tena nakwambia mzee Sadi, kesi kama naipeleka serikalini hizi wewe wafungua hukumu wa kunyongwa. Haya maisha kunifanya mimi hivi ya kunizalilisha.
Mpaka ufanye maamuzi. Nakumbuka leo ni siku ya 4, sawa eh?
La hata kama siku ya nne basi wewe ujue kwamba ndo aniadhibu. Siku nne nzima mimi nakwambia nakaa na njaa, wewe unitesa na njaa, bora niua tu malize, jue kushaniua.
Si tatizo, sawa, ila wewe mwenyewe ndio unajitengezea adhabu, kwa sababu kama ulitaka kunusirika nilishakwambia masharti yangu, sawa eh? Umlete mzazi wako imtoe kafara, wewe usalimike, utoke hali na hali hiyo. Kifungo hicho sio kizuri, ila wewe bado unaleta ubishi na ukaidi.
Sasa utanisulubu tu, hakuna jambo kubwa anaambia ati sababu ya kwamba nilete mzazi wangu. Sasa nilete mzazi wangu sitaki, niua.
Sasa kadiri ndo hapo ulipopelekea kususa kula hapo hapo ndo napataka zaidi, sababu njaa itakuadhibu na kifungo chako itakuadhibu.
Pote ile amba nanife na njaa.
Hakuna hayo unaoniambia wewe, sawa. Wewe azungumze, nasema tena, zungumza kadiri unavyoweza kuzungumza. Mimi nimeshika langu, uchague moja. Ima umlete mzazi wako wa kike nimtoe kafara, haiwezekani. Sasa itoe wewe au nikukate vidole.
Ah. Wewe kama wakubali ukatwe vidole.
Huna maamuzi.
Wewe wakubali ukatwe vidole au ukatwe miguu, wewe wakubali, mimi niua kabisa, nife kabisa, niwe sipo hasa. Kuliko kunaambia nikata vidole. Ah, maana nini hiyo?
Mimi naondoka, ila nakwambia fikiria zaidi jinsi gani ya kugomboka kwenye mikono yangu, na kinyume na hayo masharti niliyokupa hutoki katu.
Mimi sijakubali, sikubaliani nalo hilo, nakwambia hata uniweke siku 100.
Sasa wewe kaa fikiria jinsi gani ya kujigomboa. Mimi naenda zangu,
Mimi wakula majani.
mimi naenda zangu. Wewe goma hata kula unikeri kabisa. Sawa, mimi kwa heri.
Jibu langu mimi mzee Sadi ni hilo hilo, sikubali, sikubali, sikubali.
Hakuna hiyo, hakuna. Kwa heri.
Haya madude vipi tena? Ah. Hawa wamenikusudia vibaya hawa. Sijui alifikiri mimi mroho. Huyu atakuwa ananitega huyu. Nile hivi vitu yaani mbuzi alafu amuibe. Lakini mimi kanikosa, hanipati. Alifikiri mimi mlafi. Ah, babu nitamwambia. Nitamwambia. Mimi nitamwambia, mitaingia nafunga mbuzi. Nakuta mambo haya kila siku, kila siku nakuta mambo haya. Kila siku. Mimi nishachoka, nitamwambia babu. Ah, mimi nitamwambia aje achukue mbuzi wake bwana. Mimi mambo haya nishachoka. Ndio kila siku unakutana na madude dude, tafrani zogo. Ah. Babu nitamwambia mbuzi wake. Mbuzi ashanichoka, nitamwambia auze. Tumuuze tutafute mwingine haya. Buko mbuzi wenyewe kaidi.
Ah, kwa bosi. Naona hai hai naona.
Ehe, bora nimekuona babu wewe. Tulikupa pesa ya kisima utuchimbie kisima, mpaka leo hujaja kuchimba kisima. Tunahangaika kutafuta maji sisi na pesa tushakupa, lakini hujaja kuchimba kisima. Sasa kwa taarifa yako, sisi tunachotaka hapa ni pesa yetu tu, kwa sababu kisima hujaja kuchimba, tunataka pesa yetu, ndio tunayoitaka hapa, pesa yetu.
Bosi likuwa kusema ule ukweli likuwa sipo. Ushanifahamu eh? Nilikuwa niko shamba kidogo, nilikuwa nauguliwa huko.
Sasa kwa hiyo kazi yenu nitaja kuianza kesho.
Ushachelewa kwa sababu tayari tushampa mtu, ashakuja mtu ashachimba kisima tayari. Kwa hiyo ushachelewa, sisi tunachotaka hapa ni pesa yetu, milioni 8 tulikupa, tunaitaka pesa yetu, bila hivyo tutakuja kukuuzia hili banda, maana kesi tushaipeleka kituoni huko, tunataka pesa yetu tu, ndio kilichobaki hicho.
Sasa ili banda mkiluza mimi nitalala wapi?
Utajua wewe, sisi tunachotaka ni pesa yetu, maana kesi ipo kituoni. Kisima shachimba mtu mwingine. Tunachohitaji sisi ni pesa yetu basi.
Hii shida hii. Banda langu litakuzwa. Da. Nitalala wapi mimi sasa? Sadi aliniambia kuna issue ya milioni 15. Bora nende zangu kwanza Sadi. Subiri nitafute yule mzee yule, ile issue yake nikaipige. Nipate nikawalipe wale hela zao. Lakini si hivyo ili banda litauzwa ile.
Babu, mimi nimekuta hapa
Sasa
tangia leo ule mbuzi yule. Kuna vitu navikuta huko haviko sawa.
Vitu gani unakuta huko? Hebu niambie.
Yaani huko mimi nakuta biskuti, mara nakuta na juisi.
Sasa biskuti na juisi si wao watoto wao, unajua Salum, hapa mtaani kuna watoto. Umeona watoto wanacheza cheza. Kwa hiyo inawezekana ikawa kobole kobole vivi wadondoka. Usishughulike na hivyo, wewe fanya kazi nilokupa, au imekushinda?
Siku zote babu, lakini siku zote nakuta na vitu hivyo siku zote.
Sasa wewe unashughulishwa na nini? Ni biskuti na juisi au una njaa nikuletee na wewe uje ule? Sasa mimi nimekwambia hivyo vitu visikushughulishe, kwa sababu mimi nimekuletea wewe mbuzi. Chunga mbuzi, mzao wa kwanza wa kwako, mzao wa pili wa kwangu, si ndio? Sasa habari ya biskuti na juisi mimi zinanihusu nini? Mbona unataka kunikoroga akili hivyo? Nimekwambia achana navyo, umenisikia? Wewe unaenda kushughulika na masuala ambayo hakuhusu. Salu, wewe vipi?
Sasa babu nakuta na vitisho vile vitisho kila siku.
Au upumbavu sasa unaniletea wewe Salu. Huu upumbavu mimi nimekwambiaje? Wewe usiogope, sawa? Au ukiona wewe chukua kula, hakuna tatizo.
Ni ile tena. Wakati vitu nimevikuta mwituni alafu ni vile.
Hebu nipe msimamo. Unaendelea kuchunga mbuzi au unafanyaje? Ndio tufanye, ndio ushaviona hivyo vitu.
Babu, mimi kusema ukweli, yule mbuzi mimi nishachoka kuchunga.
Ushachoka au sio? Unajibu ushachoka au vipi?
Nishachoka.
Unajibu ushachoka?
Hamna babu. Hamna.
Hamna nini sasa? Ushachoka, nijibu ushachoka kuchunga mbuzi.
Sijachoka, sema ndo hivyo.
Ndio hivyo inatoka, ndio hivyo, ndio vipi sasa?
Hivyo vitu ndovikuta huko mimi.
Utachunga mbuzi uchungi?
Babu, huo nipo huo mtihani sasa.
Basi mtihani kawaida ufanye nini? Wewe umepewa mtihani, kawaida ufanye nini ya mtihani?
Ni ufanye.
Chekecha akili yako kijana, sawa? Usitake kunikoroga akili. Mimi nimekuletea mbuzi kwa faida yako. Yule mbuzi utafuga, atazaa, akizaa mzao wako, mzao wangu, mzao wako, kama unavyowachungia watu wengine, sawa? Mimi naondoka, lakini taarifa ni kwamba hakuna kusema umechoka kuchunga mbuzi, sawa? Ukiniambia tangu mapema, watu kibao mimi nimewaacha kwa ajili uchunge wewe mbuzi. Pumbavu.
Basi sawa babu. Sasa huu mtihani nilopewa. Da, najuta.